Umetoa mwongozo kwa kupandisha hadhi sehemu ya pori la akiba la Selous na kutengeneza hifadhi mpya ya taifa ya Nyerere. Lakini pia katika eneo hilo umeanzisha mradi mkubwa wa kufua umeme takriban megawati 2115 ambao unajulikana kama mradi wa bwawa la Nyerere. Miradi yote hii, Mheshimiwa Rais, inategemea sana uhifadhi wa maliasili, lakini pia uendelezaji wa miundombinu ambayo itawezesha shughuli za utalii kufanyika. Kwenye eneo la uhifadhi wa maliasili, Mheshimiwa Rais, hapa Kisarawe na mkoa wa Pwani kuna maeneo mengi yaliyohifadhiwa ambayo yanatoa mito ambayo inaenda kutengeneza bonde la mto Rufiji ambalo maji yake yanatumika kuzalisha umeme katika bwawa la Nyerere. Lakini pia uwepo wa hifadhi ya taifa ya Nyerere ni fursa ya utalii kwa mkoa wa Pwani, hususan wilaya ya Kisarawe, lakini pia jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa mbunge ndugu Jafo amezungumzia changamoto ya barabara ya kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kwenda mpaka kwenye hifadhi ya taifa ya Nyerere, takriban kilomita 160. Katika stretch hiyo kilomita 50 tayari zina lami. Lakini nilikuwa napitia kitabu cha utekelezaji wa ilani ya uchaguzi cha Mheshimiwa Jafo, nimeona pale tayari barabara hii ya kutoka uwanja wa taifa wa Nyerere kwenda hifadhi ya taifa ya Nyerere ameiita hii barabara The Great Nyerere Road kwenye kitabu kile. Ni ndoto iliyo njema, na mimi Mheshimiwa Rais kama msaidizi wako ninayesimamia sekta ya uhifadhi na kuendeleza utalii, ninaomba sana kwa niaba ya Mheshimiwa Jafo na kwa niaba ya wananchi wa Kisarawe na mkoa mzima wa Pwani, uitazame barabara hii kimkakati zaidi, kwa sababu sio tu ni barabara ya kuwapeleka hawa Wazaramo mjini kushangaa magorofa, lakini ni barabara itakayowaleta wazungu kwenda Nyerere National Park kushangaa wanyama wetu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, barabara hii ni ya kimkakati sana, na mimi ninaomba nitilie mkazo eneo hili ili uipe uzito, waziri wa ujenzi aipe uzito. Bahati nzuri imo kwenye ilani ya uchaguzi ya chama chetu, ninaamini kwenye awamu inayokuja itaendelea kuwemo. Basi ujenzi ufanyike haraka ili tuweze kupata faida ya shughuli za kiutalii katika eneo hili la ukanda huu wa Pwani, hususan hii sekta ya Matambwe iliyopo kwenye hifadhi ya taifa ya Nyerere. Na nimalizie tu kwa kumpongeza sana mkuu wetu wa wilaya ya Kisarawe kwa jitihada mbalimbali anazozifanya kuhamasisha shughuli za uhifadhi akishirikiana na kamati yake ya ulinzi na usalama. Migogoro midogo midogo iliyokuwepo siku za nyuma kwenye msitu wa Kazimzumbwi, msitu wa Pugu pamoja na msitu wa Vikindu ambao tumeipandisha hadhi kuwa misitu ya mazingira asilia, sasa imepungua sana. Kamati ya ulinzi ya Kisarawe, kwa niaba ya wizara ninawashukuru sana, endeleeni kutupa ushirikiano huo. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Aweso ambaye ni naibu waziri wa maji. Mheshimiwa Aweso, karibu sana.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, waheshimiwa mawaziri wote na viongozi wote, meza kuu, wananchi wa Kisarawe, mabibi na mabwana, tupunge mkono kwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Dr. John Pombe Magufuli oye! Kisarawe safi! Mheshimiwa Jafo, jembe si jembe?
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, mimi sina maneno mengi sana ya kusema kwa sababu waziri wangu yupo hapa, lakini kihistoria Kisarawe mimi nina historia nayo. Kuna shule hii hapa ya Chanzige, nilivyomaliza masomo yangu Pugu Sekondari nilijitolea kuja kufundisha hapa. Nafahamu namna wananchi wa Kisarawe walivyokuwa wakipata tabu sana. Mama zetu walikuwa wakiwaacha baba zetu wanaenda kushinda malila usiku kwa ajili ya kusubiria maji kisimani. Mheshimiwa Rais, mradi huu umeenda kuongeza uchumi tu, si uchumi lakini umeenda kuimarisha ndoa za mama zetu. Kwa hiyo kazi ya wananchi wa Kisarawe si kuzalisha uchumi tu. Kazi ya mama wa Kisarawe watafanya kazi, lakini kazi nyingine ni kumpetipeti baba nyumbani kwa sababu maji yapo. Mheshimiwa Rais, tunachotaka kusema, asiyeshukuru watu hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Sisi kama wasaidizi wako tutafanya kazi usiku na mchana katika kuhakikisha tunaleta maendeleo katika taifa hili. Baada ya kusema hayo, asante sana, Mungu awabariki sana.
Mheshimiwa Rais, ninaomba sasa nimwalike Mheshimiwa Abdallah Ulega aje awasalimie wananchi wa Kisarawe.
Kisarawe hoye! Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli, mke wa Rais mama yetu Mama Janet Magufuli, ndugu viongozi wote. Mheshimiwa Rais, karibu sana mkoani kwetu Pwani, sisi tumefurahi sana. Mheshimiwa Rais, kwa ruksa yako ninaomba niseme maneno matukufu ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, khairun nasi anfauhum linnasi, aliye mbora miongoni mwa wanadamu ni yule anayewafaa wanadamu wenzake. Mheshimiwa Rais Magufuli, umetufaa sana, umetuheshimisha, umetufanya tutembee kifua mbele. Mradi huu wa maji kwa historia hapa Kisarawe ni sehemu yenye ugumu sana wa upatikanaji wa maji. Leo sisi watu wa mkoa wa Pwani tunajisikia fahari kubwa sana. Wilaya Mkuranga pia vile vile kama ilivyosemwa imepata mradi mkubwa wa maji wa shilingi bilioni 5.6. Mheshimiwa Rais, mradi ule wa maji utanufaisha nusu ya wilaya ya Mkuranga. Kazi tuliyobaki nayo, ikikupendeza siku za usoni, tuyatoe maji kutoka katika mto Rufiji yaje yasogee pwani yote ile ya kusini, kwa maana ya Rufiji, Kibiti na Mkuranga yake. Mheshimiwa Rais, mimi lazima niseme haya kwa kuwa sisi watu wa wilaya ya Mkuranga tumezaliwa na wazazi wetu ni wilaya ya Kisarawe. Mheshimiwa Rais, mkuu wa mkoa ameeleza mambo mazuri sana na amekuomba, na vile vile waziri wa utalii amesema juu ya barabara. Ikikupendeza pia barabara ile ndio itakayokwenda kutufanya sisi watu wa Mkuranga na hata watu wanaotoka mikoa ya kaskazini kama vile Morogoro na kwingineko wasipite tena Dar es Salaam, watapita Msanga, watakwenda kutokea Masanganya, watapita Saga, wakitoka Saga watakwenda kutokea Mkuruwili, Mkuruwili Mbulani, Mbulani wanatoka Mkamba, Mkamba Kimanzichana, Kimanzichana wanakata kulia wanaingia Kibiti mpaka Rufiji. Magufuli oye! Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Ng'ara Magufuli, ng'ara! Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia, wananchi wa Mkuranga pia wanakushukuru sana. Viwanda ndani ya wilaya ya Mkuranga wakati unaingia mwaka 2015 vilikuwa viwanda 20 tu. Leo Mkuranga ina viwanda 97. Makusanyo yetu yalikuwa bilioni 3.5 ya TRA. Leo Mkuranga inaongoza, inazidi hata baadhi ya mikoa, inakusanya kwa mwaka zaidi ya bilioni 15 kutokana na TRA. Mheshimiwa Rais, tunaona unatujengea barabara ya mwendo kasi kutoka Bendera Tatu kule Bendera Tatu pale bandari mpaka Rangi Tatu. Wamenituma wananchi wa Mkuranga nije kukuomba ya kwamba barabara ile Rangi Tatu imejaa, Dar es Salaam imejaa, inatapikia katika wilaya ya Mkuranga, inajaa, watu wanakwenda kule Mkuranga. Mheshimiwa Rais, tunaomba Barabara ile ya mwendo kasi iende isogee katika wilaya yetu ya Mkuranga, na kwa kuwa eneo lile la Mkuranga liko tayari, tunazo ekari 100 za wazi ambazo hazina compensation. Mheshimiwa Rais, ikikupendeza, wananchi wa Mkuranga watasikia fahari sana siku moja wakiona barabara ile imesogea mpaka katika mji wa Mkuranga, mji wa viwanda, mji ambao unakuwa kwa kasi ya ajabu. Na Mheshimiwa Rais, mwisho kabisa, katika eneo lile pia vile vile halmashauri ya wilaya Mkuranga imetenga kituo cha mabasi kwa ajili ya ndugu zetu wanaotoka kusini, wanapata tabu sana Mheshimiwa Rais. Leo watu wa mkoa wa Lindi, leo watu wa mkoa wa Mtwara, leo watu wa mkoa wa Ruvuma wanapopita kuja Dar es Salaam hawana kituo maalum, wanashuka pale Temeke Sudan, hawana kituo maalum. Mheshimiwa Rais, ikikupendeza, katika eneo hili ambalo ninasema kwamba mwendokasi ukaishie, tupate pia kituo kikubwa cha mabasi kwa ajili ya mabasi yote ya kusini yanayopata kwa siku moja kati ya 100 mpaka na 150. Mheshimiwa Rais, tunaamini kabisa juu ya ujemedari wako, juu ya uthubutu wako na juu ya utayari na uzalendo wako, insha Allahu taala Mwenyezi Mungu atakujalia afya njema na utayafanya zaidi ya uliyoyafanya kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya kizazi chetu sisi akina Abdalla Hamis Ulega na watoto wetu na wajukuu wetu. Mungu mbariki Dr.